Kwa hiyo pia kuna vitu tulikuwa tuviweke sawa, lakini kuhakikisha pia tunafika kwenye jambo la brother, si unaelewa? Yeah.
Usiku wa S2kizzy huu kuna kitu gani ambacho una kumbukumbu nacho kuhusiana na S2kizzy?
S2kizzy mara kwanza tunakutana ilikuwa bado hata sijaachia kazi, si unaelewa? Na kuna kazi tulishaifanya kipindi hicho na hatukuwahi kuitoa. Lakini kuanzia hapo ni mtu ambaye alikuwa akinicheki kwenye chochote kile, alikuwa akinishauri kwenye chochote kile, si unaelewa? Na tayari tuna kazi na kazi nyingi tu ambazo bado pia sijaziachia. Nadhani after EP yangu ndo kazi ambazo zitafuata sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana vitu vingi pia ambavyo unaweza nikakopi kwake au nikajifunza kwake, kwa sababu ni mpiganaji, ni mpambanaji ambaye naye pia anatafuta nafasi yake, si unaelewa? Yeah.
Back to back za mapiano sasa hivi zimekuwa nyingi sana. Ujio wako wa mapiano kwa sasa hivi tusubirie kwa muda gani?
After kutoa EP yangu nadhani watu watege sikio ambayo itatoka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna piano au kuna chochote basi watasikia siku hiyo.
Platform, kumekuwa na njia nyingi sana za kumtambulisha S2kizzy kwenye ngoma.
Yeah.
Tumesikia sasa hivi Marioo amekuja na Disco Tajibu, tumesikia pia Diamond amekuja na namna yake.
Yeah.
Wewe kama platform, pengine una namna gani ya kuja na kumtambulisha S2kizzy kwenye ngoma zako ambazo unakuja nazo?
Kwenye hizo ngoma ambazo nimezifanya zikitoka watu watasikia namna ambavyo pia nimemtaja S2kizzy, si unaelewa? Kwa hiyo watu wawe tayari na wakae mkao wa kula tu.
Sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya maneno wanasema kwamba S2kizzy sasa hivi amefika kwenye level ambayo producer yoyote sasa hivi anatamani kufanya naye kazi au msanii yoyote anatamani kufanya naye kazi. Baada ya hii miaka 4 ambayo amefanya kazi S2kizzy, unamuona wapi? Una matarajio yako kwake ni yapi kama producer?
Always S2kizzy anafanya vizuri, si unaelewa? Always anafanya vizuri na hajawahi kushuka. Tokea S2kizzy aanze kufanya kazi au kufanya vizuri mpaka sasa hivi on top, si unaelewa? Kwa hiyo mimi namuona mbali zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anapambana, anaamini katika kupambana, anaamini katika vijana wenzie. Kwa hiyo mbali lazima afike.
Platform kumekuwa na kushindanishwa kwingi sana sasa hivi trending, lakini pia stories zimekuwa nyingi sana Instagram. Kwenye hii vita ambayo inaendelea na inatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii, unafikiria pengine kwa msanii kukatisha hapo kati ni kunufaika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia unafikiria au unaachia albamu yako Ijumaa, kipindi ambacho kumekuwa na story nyingi za mashindano, huyo anapigia upatu upande wake, huyo anajiona mwamba. Unafikiri inaweza kuwa ni time nzuri zaidi kwa wewe kuachia album?
Kama unakumbuka niliachia wimbo wangu wa Mtima, wimbo wa Sumu ya Alikiba na Marioo imetoka, Jux na Diamond pia imetoka, na nyimbo za watu kibao hapa katikati zimetoka, lakini still niliachia, si unaelewa? Kwa sababu mimi naamini soko ni kubwa, ugali ni mkubwa, kwa hiyo namna ambavyo tunagawana, mashabiki ni wale wale tu, ananisikiliza mimi ndo anamsikiliza Alikiba, anamsikiliza Marioo, Diamond, Jux, ndo wale wale, sema tu wanagawana, bwana mimi nataka kusikiliza ngoma hii. Kwa hiyo hakuna ubaya wote au hakuna kitu ambacho kinaweza kika effect kwenye upande wangu mimi ya biashara yangu. Mimi naona ni sawa, na kwa sababu simuingilii mtu au siingilii mipaka ya mtu, kwangu mimi ni sawa tu, ni kuachia kazi. Hata mwingine akitoa kazi sasa hivi na mimi nikatoa, it's fine.
Sawa, wasanii wengi ambao wanasimamiwa na baadhi ya celebrities, kumekuwa na kelele nyingi sana huku maugomvi haya na haya.
Yeah.
Kuna siri gani kwa wasanii ambao mko na Aba? Ni kama kuna kitu cha tofauti, wengi ambao mmepita pale kina Marioo na wasanii wengine wote, tunaona kama kuna utulivu fulani ambao bado huko ABBAH Process.
Kitu kwa sababu mimi nishakuwa kwenye lebo unajua, Na lebo pia kuna utofauti kidogo, kwa sababu namna ambavyo tunaishi pale, kwanza wote ni vijana, si unaelewa? Kwa hiyo anajua changamoto ya kijana, anajua changamoto ya msanii yoyote yule ambaye anataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo utofauti ambao uko labda ni vile ambavyo tunaishi. Cha kwanza anakwambia ujipambanie mwenyewe. Kwenye kujipambania mwenyewe ndio kutamfanya yeye mwenyewe pia aone hapa kuna haja mimi kuongeza kitu fulani, si unaelewa? Kwa hiyo nadhani ni kwenye upande wa kujituma, na huku kuna challenge sana kwamba bwana unaona mwenzio anachokifanya. So kama unataka kubaki hapo sawa, kama unataka kuendelea sawa. Kwa hiyo ni juhudi zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna challenge fulani hivi ambayo lazima wewe mwenyewe utamani pia kufanikiwa.
Sawa, S2kizzy ni mshindani wa kibiashara wa Aba ambaye unafanya naye kazi.
Yeah.
Alafu S2kizzy bado ni mwanao.
Yeah.
Unawezaje ku maintain hizi kazi zote mbili zikaenda sawa? Lakini pia kuna nyakati Aba anaonekana kuwakunjulia sana wasanii wake kufanya kazi na watu ambao anashindana nao kibiashara. Inaweza kuwa ni ujumbe kwa producers wengine.
Kama ulivyosema hapo kwamba yeye hanaga noma, yani yeye mwenyewe ashatoa go ahead, unaweza kufanya kazi na mtu yote, na Abba hajawahi kukosana na producer yote au hajawahi kushindana na producer yote. Abba anafanya kwa upande wake, S2kizzy pia anafanya kwa upande wake, lakini hata ukiangalia leo Abba pia kapost yeye mwenyewe clip akiongea bwana leo hivi na hivi, unaelewa? Kwa kama kungekuwa kuna ushindani basi labda asingewishi, unaelewa? Mimi naamini ni katika harakati za vijana wote tunatafuta ugali. Kwa kama unapata nafasi ya kumsupport mwenzio unatokea au vipi? Na yeye pia akipata nafasi kwenye jambo lako anatokea, kwa sababu wote tupo kwenye mzunguko wa kitu kimoja. Kwa hiyo mimi hakuna ubaya wote. Kwenye biashara inabakia biashara, kwenye kusapotiana tunasapotiana.
Sawa, inakujia picha gani kichwani unavyoona Zombie anaandaa show yake kama hivi, alafu wasanii mmeitika uko ndani nyomi, lakini listi ya wasanii ambao wanaendelea kufika bado ni kubwa?
Ni namna ambavyo anaishi na wasanii au na watu vizuri. Sababu naamini angekuwa aishi na watu vizuri, watu wasingefika hii. Hii nyomi isingekuwepo, unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini discipline ya S2kizzy, namna ambavyo anavyoishi na watu, anavyo take care pia watu wengine, ndio kimefanya hii nyomi yote ionekane, unaona? Kwa hiyo na mimi pia najifunza kwamba bwana, kwenye hiki ninachokipambania lazima pia kuwe na watu, au lazima uheshimu watu, kwa sababu mtaji wa kwanza, utajiri wa kwanza ni watu. Kwa kama huna watu wewe naamini hauwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo discipline ndio imenionyesha kwamba S2kizzy yuko vizuri. Yeah.
Platform kwa sasa kuna competition kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia wasanii kwa wasanii, hususan ngoma ambazo zinaachiwa back to back, hususan ya mapiano imekuwa ikifanya wasanii wengi sana. Kwa hiyo kwako labda tunaweza tukatarajia mapiano kutoka kwako wewe labda na Marioo, kutokana na ukaribu ambao Marioo anao na Abba, lakini pia wewe kuwa chini ya Abba.
Yeah, anytime inaweza ikatokea, kwa sababu waga mara zote mimi na Marioo tunapokutana kwenye kazi sio kwamba oya twende studio tukafanya. Inatokea tu mimi nina kitu changu namtumia, amependa, tunafanya. So unaelewa? Kwa hiyo ikitokea tumefanya ngoma ya mapiano na Marioo basi itatoka muda wote.
Na pia umesema kwamba unakaribia kutoa ngoma.
Yeah.
Promotion kwako wewe ipo vipi? Maana tumeona wasanii wakubwa wakiwa wanafanya promotion ya hali ya juu sana, tour media na pia wanafanya party.
Yeah.
Kwako wewe umejipanga vipi?
Nadhani pia sitaitoa hivi hivi tu kawaida, si unaelewa? Kwa hiyo nadhani ndugu zangu pia nitawaalika siku ya Ijumaa pale. Nitawatangazia nadhani kuanzia kesho inshallah nitatangaza na namna gani ambavyo itafanyika hiyo EP yangu au itazinduliwa. Na kwenye upande wa promotion management sina shaka nayo, si unaelewa? Na watu ambao wanapambana, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Na kesho tu ndo nitaweza kuwaambia watu namna gani ama mpangilio gani EP yangu inaweza ika.
Platform, ngoma gani la S2kizzy unalikubali? Ukisikia unasema kweli S2kizzy alituliza kichwa sana kwa ngoma hizo.
Magoma mengi. Yaani hapo utanichanganya.
Moja tutajie moja tu.
Hapo utanichanganya. Unaelewa? Ila magoma ni mengi sana. Yeah.
Sawa, tutegemee pia surprise ya wasanii ambao hatujawaona kwenye listi wanaweza kuwepo kwenye EP yako,
Kabisa kabisa. Kabisa.
na tunaweza kupata collabos kutoka nje ama tabase kwanza kwenye muziki wa ndani.
EP yangu ilikuwa imesheheni collab za nje, lakini management ikapangua, unaelewa? Kwa hiyo watu wawe tu tayari kwa ajili.